Karibu Nafri Entertainment and endelea kusubscribe, kushare mambo mbalimbali ambayo tunashare karibu kabisa na wewe right here. Lakini moja kati ya story ambayo inaendelea kutake over ni pamoja na taarifa kuhusiana na kile kifo cha the late AKA kutoka kule Afrika Kusini. As we all know kwamba AKA ni moja kati ya rapper ambaye alifanya vizuri sana, lakini aliuawa kwa kupigwa risasi ambao bado kesi yake inaendelea na kesi hiyo bado inaendelea mahakamani na kuna washukiwa ambao wameshakamatwa wakidaiwa kuwa wamehusika kwenye kifo cha rapa AKA. Sasa taarifa ambazo zimetufikia hapa kupitia Nafri Infos zinasema kwamba mlinzi aliyekuwa mlinzi wa AKA Bwana Anwar Khan ni kwamba alikamatwa na amekamatwa kuhusiana na ulaghai na ufisadi katika chuo kikuu cha Fort Hare, na kwa mujibu wa Khan, ambapo ni kwamba alikuwa ni Khan pamoja na wenzake 14 wamefikishwa mahakamani huko Dimbaza, Eastern Cape Jumanne hii hapa, yani leo hii hapa, kufuatia kukamatwa kwao mwishoni mwa juma la Pasaka. Lakini awali inasemekana kwamba polisi wao walidai watuhumiwa hao hapo wanakabiliwa na ule msururu wa mashtaka kuanzia utapeli, rushwa, utekaji nyara, mauaji na vilevile kujaribu kuua. Hata hivyo, mamlaka ya kimataifa ya mashtaka NPA ilithibitisha kwamba wote 15 wanakabiliwa na mashtaka ya ulaghai na ulaghai pia na ufisadi. Sasa kufikia sasa ni kwamba jumla ya watu 25 walikamatwa wakihusishwa na uhalifu katika chuo hicho cha Fort Hare huko Afrika Kusini, huko wengine wakikabiliwa na mashtaka ya mauaji na kujaribu kuua. Sasa meneja wa meli za Fort Hare Pete Rhodes aliuawa kwa kupigwa risasi Mei 2022. Januari mwaka 2023 mlinzi Mboneli Vasele alipigwa pia risasi na kuuawa nje ya nyumba ya naibu kansela na mkuu wa chuo hicho Sakhela Bulung katika kile kinachoaminika kwamba hakumpata huyo naibu wa hicho chuo ambaye ndio alikuwa target ya kuuawa, lakini kwa bahati mbaya akauawa, ambaye alikuwa ni tunasema mlinzi huyo bwana Mboneli. Umeona bwana. Lakini mbali na hivyo ukiachana na yote hayo, hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo imezua maswali mengi sana kufuatia kukamatwa kwa bodyguard huyu hapa na watu kuanza kurelate kwamba inawezekana labda na yeye akawa ni mmoja kati ya watu ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine mpaka kufuatia kifo cha AKA. Hatufahamu zaidi kuhusiana na hilo, lakini hiyo ndio taarifa ambayo inadaiwa kwamba meneja huyo wa AK ambaye alikuwa bodyguard wa AKA ame.